Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji amewapongeza wakazi wa kata ya Natta kwa jinsi wanavyoshirikiana katika kukuza sekta ya elimu. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi katika mahafali ya 10 ya kidato cha sita Natta Sekondari, amesema.
Kama mlivyoona mabinti, wazazi wote wa kata ya Natta wamewatunza mabinti vizuri, hawajawahi kuwaabuse. Na wao mabinti zao wako huko kwenu mliko huko, na huwa wakija likizo wanakuja wakiwa na afya na siha njema. Na huu ndio Utanzania wetu. Lakini kwa wazazi ni washukuru sana kwa kuwasapoti hawa mabinti. Na nina imani kama tulivyoona wakicheza hapa, maana yake wana confidence, wanajiamini. Kwa uwezekano wa kushinda mtihani wao ni mkubwa sana. Na hii shule haina historia mbaya. Walimu wamekuwa kama wazazi. Ukitaka kufaulu na kumaliza shule salama, usivunje kitu chochote kilichoko kwenye ratiba ya shule. Na naomba niliseme hili sasa kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Wote mnaona kwamba nguvu ya mwanamke inaanza kuonekana. Ukiangalia idadi ya kina mama wanaowekwa katika taifa letu kuweka mchango katika kuliendeleza hili taifa, imekuwa ni idadi ambayo inaonekana na wamekuwa na mchango mkubwa sana na msukumo mkubwa sana kwa maendeleo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tuna amiri jeshi mkuu mwanamama na tuna waziri wa ulinzi mwanamama. Sasa tunapoona mapinduzi makubwa kama haya yanafanyika, tunafarijika sana tukiangalia mabinti zetu hapa mbele.
Akizungumzia maandalizi ya mitihani inayotarajiwa kufanyika mwezi Mei, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti Anthony Guzuye amesema ofisi ya elimu sekondari inaendelea kuandaa kisaikolojia ili wafanye vizuri mitihani yao.
Kwa hiyo bado tuna mwezi mzima ambao kama idara ya elimu sekondari tumejipanga, tutafika kuendelea kuzungumza nao, kuwajenga kisaikolojia. Tunaamini wameshaandaliwa vya kutosha. Wanachohitaji ni kuendelea kujengwa kisaikolojia ili ama wasiogope au wasijiamini kupita kiasi. Maana kuogopa na kujiamini kupita kiasi vyote vinaweza kumwangusha mtu.
Mapema mkuu wa shule hiyo Mwema Warioba akitoa taarifa ya maendeleo ya shule kitaaluma amesema.
Kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne wapo wanafunzi 630 na wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita wapo wanafunzi wapatao 197. Vile vile shule ya sekondari ya Natta ina jumla ya walimu wapatao 14 tu, na hii leo wanahitimu wakiwa wanafunzi 81 ambao utawatunuku vyeti vya kuhitimu kidato cha sita. Mwaka 2009 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 81 na ufaulu wao katika madaraja ilikuwa walipata division 1 wanafunzi 33, division 2 wanafunzi 45, division 3 wanafunzi wawili, na mwaka huo 2019 tukapata division 4 moja. Lakini tukawa nafasi ya pili kati ya shule 19 katika mkoa wa Mara, na tukawa nafasi ya 62 kati ya shule 594 kitaifa. Mwaka 2020 tulikuwa na wanafunzi wapatao 87 wakiwa na ufaulu wa division 1 28, division 2 53 na division 3 wanafunzi 6 tu. Hatukuwa na wanafunzi wa division 4 wala division 0. Wakati huo mwaka 2020 tulikuwa nafasi ya kwanza kati ya shule 19 katika mkoa wa Mara, na tukawa nafasi ya 60 kati ya shule 586 kitaifa. Mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi wapatao 65 na walikuwa na ufaulu wa daraja la kwanza, yani division 1 54 na division 2 11. Hatukuwa na division 3 wala 4 wala 0. Tukafanikiwa tena kuongoza katika mkoa tukiwa nafasi ya kwanza kati ya shule 20 Lakini pia tukawa nafasi ya 13 kati ya shule 610 kitaifa kwa shule zote za jumla. Lakini pia tulikuwa nafasi ya 10 kati ya shule za serikali zote Tanzania bara. Lakini pia tukawa nafasi ya 4 katika shule za jamii, wanaita community secondary schools Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa nafasi ya 4. Pamoja na mafanikio hayo, ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kuanzisha miradi mbalimbali ya shule kama vile ujenzi wa kantini ya shule ambapo wageni na wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa eneo hili hupata chakula hapo. Lakini pia tunalo duka la shule, tunayo saluni ya shule. Vitu vyote hivyo tulivianzisha kwa mapato yetu ya ndani, tukiamini vitatufaa kwa mazingira yetu.
Kwa upande wao, diwani wa kata ya Natta Juma Porini, mwenyekiti wa kijiji cha Makundusi Joseph Nyaikobe na mmoja wa wazazi Lukia Kagegae wakizungumzia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha shule hiyo inaendelea kufanya vizuri kitaaluma, wamesema.
Wewe fikiria Tanzania ilivyo, wewe fikiria mikoa yetu ilivyo, itazame Dar es Salaam, Mbeya, Morogoro, wapi, lakini unaipata shule ya kijamii yenye wanafunzi wa kidato cha sita ati imefanya vizuri Tanzania nzima ya tatu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini tunaomba, mimi nimeendelea kusema kuwa watatu ni jambo jingine, lakini ninaomba staff pamoja na walimu tuendelee kujitahidi ili iwezekane kuendelea kumaintain nafasi.
Kwa wanafunzi mnaohitimu ni vizuri mkawa na umoja huko mnakoenda. Tunazalisha watoto wengi sana, mkuu wa shule, lakini ni wachache wanaorudi kuja kusema asante. Kwa hiyo ni vizuri unyie mnaohitimu mtengeneze magrupu yanayowaunganisha. At the end of the day, nyie mtakuwa ni mawaziri, mtakuwa na vyeo vikubwa serikalini. Mimi binafsi kwa niaba ya kijiji cha Makundusi ninapendekeza wewe sasa ndio uchague kama ni ukuta, kama ni nyumba hiyo hiyo nani, lakini ninaomba viashiria vyote tuulizwe kijiji cha Makundusi. Tutaleta viashiria vyote kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga jengo la maana na zuri.
Nimejisikia furaha sana kwa mwanangu kumaliza kidato cha sita.
Baada ya Mersiana afuatie Monica B.
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana ni yeye tu ndiye aliyemwezesha kufika hapo,
Budeba. Monica Budeba. Baada yake apate Monica M.
walioweza kumwezesha kufika hapo.
Manga.
Mungu awabariki sana. Siri ya mafanikio ni nidhamu na juhudi katika masomo yake, maana ndio tegemeo la taifa la baadaye.
Robert. Afuatie Saada M. Katindile.
Jambo kubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo mweza wa yote. Ameniongoza, amenipigania kwa kila jambo. Kwa kweli ni nafasi ya pekee ya kuweza kusema asante, maana ndio muongozaji wa kila kitu. Jambo la kwanza kabisa pia niendelee kuwashukuru wazazi wangu ambao wamenipigania, japokuwa ni hali yao ya kiuchumi sio nzuri, lakini wamejitahidi katika kunisomesha na kuweza kufikia katika level hii. Kwa popote pale walipo wazazi wangu nasema nashukuru sana, pamoja na wadhamini wengine kama walezi wangu mbalimbali pamoja na mashangazi zangu. Matarajio yangu katika ngazi ya taaluma ni kufikia kiwango cha juu kabisa, kiwango ambacho kitaweza kunifanya mimi kwanza mimi kama mwanafunzi au binti kufikia malengo yangu ya kitaaluma kwa kuweza kufanya vizuri na kuwa kiongozi bora wa nchi kupitia elimu yangu. Na ukiangalia kwa mfano maisha ya shule ni magumu sana, lakini cha kutaka kusema ni kwamba unapokuwa unafanya uamuzi wa kuamua kuweza kufanya jambo fulani, hususan katika elimu, kwa kupangilia mambo yako na kuchukua hatua kujiamua kama wewe kama kuweza kupambana, kuna uwezekano. Haijalishi ni mazingira magumu gani unapitia, haijalishi ni vikwazo vingapi, cha msingi ni kuvumilia na kumwomba Mungu na kufight kwa kujitolea mwenyewe binafsi kwa kutoa wajibu wako kuweza kufanya vizuri, na yote yanawezekana.
Asante. Kwanza naitwa Purity Award David, ni mwanafunzi wa kidato cha tano.
Baada yake aje Deta D. Mugamia.
Mimi kama mwanafunzi wa kidato cha tano, yani kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa dada zangu ambao ni wanafunzi kutoka kidato cha sita ni kwamba kupitia wao mimi naweza nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kama vile kujisomea kwa
Deta Del Mugamia. Baada ya Deta afuatie Edita Edson Emmanuel. Edita S. Emmanuel. Asogee jirani Eliada M.
bidii, kuheshimu walimu wangu, na pia kitu ambacho nimejifunza kutoka kwao ni kwamba Tusikate tamaa hata kama kuna magumu ambayo tunayapitia, tujikaze tu hivyo hivyo.
Kamese. Eliada Kamese.
Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii Serengeti Media Center pamoja na Antoma TV.